Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana. Okay, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, tunafahamu kwamba Diamond alikuwa kule Afrika Kusini na lengo kubwa lilikuwa ni kuandaa albamu yake ambayo inaachia mwaka 2021, kwamba alikuwa anaimalizia, lakini pia kingine alikuwa na shoot ya video ya ngoma yake mpya ambayo aliachia siku kadhaa zilizopita ambayo inaitwa Iyo, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti. Lakini pia aliweza kufanikiwa kukutana na familia yake ambayo iko kule Afrika Kusini, na tulishuhudia kwamba alikutana na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Naweza kusema kwamba Diamond alivyoenda kule Afrika Kusini, sehemu ambapo alifikia ni nyumbani ambapo anaishi Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Hivyo wawili hawa waliweza kukutana na waliweza kukua pamoja mpaka Diamond alivyoamua kurudi tena Tanzania. Na baada ya Diamond kurudi Tanzania, tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ya familia, nikimaanisha picha ambayo kuna Diamond, kuna Tiffah, kuna Nillan, na picha hiyo ilivyopigwa, basi Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye IG yake, nikimaanisha kwenye Instagram, na kuweza kuandika maneno ya kumsifia Diamond kwamba ni baba ambaye anajua kuwajali watoto wake, lakini pia ni baba ambaye anajielewa na vitu kama hizo. Bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufanya hivyo, kila mmoja amempongeza sana kunako mitandao ya kijamii. Amezungumza cha kwake akisema kwamba Zari the Boss Lady kweli ni wa kipekee sana, kwa sababu mambo ambayo anayafanya ni mambo ambayo wengine wanafaa kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady. Nitakusomea baadhi ya maoni ambayo nimeyaona katika posti hii ambayo Zari the Boss Lady aliposti, na ni maoni ambayo kila mmoja ameyatoa na kuzungumza la kwake kuhusiana na haya ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuyazungumza katika posti ambayo aliposti, kwa sababu tunafahamu kwamba aliweza kumsifia sana Diamond kwamba ni baba ambaye anajielewa, lakini pia baba ambaye anafahamu nini ambacho watoto wake wanakihitaji na vitu kama hizo. Picha ambayo unaiona hapo, hiyo ndio picha ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye IG yake, ikionyesha ni wenye furaha sana, Zari akiwa amemshika Tiffah, lakini pia Diamond akiwa amemshika Nillan, huku akiwa wanacheka kicheko cha furaha sana tena sana. Bwana, kabla hatujaendelea mbele zaidi, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, yani gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti hiyo posti, nimepitia baadhi ya maoni ya wadau wengi sana. Kuna huyu ambaye ni mtu wa karibu sana na familia mzee mzima Diamond, huyu ni Uncle Shamte. Anasema mnaumiza watu mioyo yao, yani kitu ambacho wamekifanya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, wanaumiza watu mioyo yao kwa sababu wana mapenzi ambayo yanaonekana live live, ijapokuwa kwa muda mrefu wamekuwa kusema kwamba hawana mahusiano, lakini inaonekana kabisa kwamba hapa kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Mwingine hapa huyu anaitwa Hakika Ruben, huyu ni comedian, anasema we Zari, kumbe kweli alikuwa kwako. Yani kwamba kumbe bwana Diamond alivyoenda kule Afrika Kusini alikuwa kwa Zari the Boss Lady kwa kipindi chote mpaka aliporudi hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Diamond kwa mwaka huu 2021 ameenda mara nyingi sana kule Afrika Kusini, na kila anapoenda basi anakutana na Zari the Boss Lady, anakutana na familia yake ambayo iko kule Afrika ya Kusini. Mwingine hapa anasema kwamba kitu ambacho tunakisubiria sisi ni swala la ndoa tu, kwa sababu kwa muda mrefu tumeshuhudia kwamba mnaonyesha kwamba mmerudiana, lakini swala la ndoa bado hamjaweka wazi kwamba ni kweli mtaoana lini na vitu kama hizo. Huyu ni shabiki ambaye kwa upande wake anatamani kuona kwamba Zari pamoja na Diamond wanafunga ndoa na kuishi kwa pamoja kama mke na mume, huku akiwa tayari wanawalea watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kuna mwingine hapa anasema kama mmerudiana mseme, mnatuchanganya sisi wa Mbeya, tunakaa waongo, tunaonekana waongo kwamba leo mnasema mmerudiana, kesho hampo. Sasa sisi wa Mbeya bwana Tunaonekana waongo tukizungumza kwamba mmerudiana na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake katika hili, lakini baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wanamkubali sana Zari the Boss Lady wanaonyeshana kwamba wamefurahia sana kuona kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa yuko karibu sana na kuliko Bongo Flava Mr Diamond. Hii ikionekana kwamba hapa kuna kitu kizuri ambacho kinaendelea na vitu kama hizo. Huyu anasema kwamba familia wao inapendeza sana tena msimu huu wa lockdown. Shangwe mingi kwako Simba na Boss Lady. Akamtagi Zari the Boss Lady, lakini pia akamtagi Diamond Platnumz na kuandika happy family, akamtagi Prince Nillan, lakini pia akamtagi na Princess Tiffah. Kwa hivyo mashabiki walio wengi inaonekana kwamba wanakubali sana kapo hii na wameibariki, na kila mmoja amekuwa akizungumza mazuri kuhusiana na kapo hii ambayo inazidi kutrend. Naweza kusema kwamba hii ni kapo ambayo inapendwa sana tena sana Afrika nzima, kwa sababu tumeshuhudia kwa muda mrefu wamekuwa wakionyesha mashabiki kwamba wamerudiana na vitu kama hizo, na ni kitu ambacho mashabiki wale wengi wanatamani kiweze kufanyika. Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuweza kuposti hiyo posti masaa machache yaliyopita, pia aliweza kuposti video akiwa yuko na nguli huyo ya Bongo Flava Mr Diamond, na baadhi ya maneno ambayo aliandika anaonyesha kabisa hapa watu wamerudiana tayari. Maana alichokiandika Zari the Boss Lady ni kwamba anajivunia sana kuwa na Diamond, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa anatamani kuwa naye, yani alikuwa na ndoto ya kuwa na mwanaume kama Diamond. Kwa hivyo alivyompata Diamond basi alifurahia sana na kuona kwamba huyu ni wa kipekee sana kwa upande wake. Kwa hivyo Zari the Boss Lady kwa muda mrefu amekuwa akijivunia sana kuwa na Diamond Platnumz, japokuwa anasema kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo anapitia, lakini hawezi kumwacha au kumsahau nguli huyu wa Bongo Flava. Alikazia kwa kusema kwamba kwa sasa wana familia ya watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, na hii pia imekuwa na sababu kubwa sana ambayo itawafanya wawili hawa wasiweze kuachana hata kidogo, kwa sababu wana familia na wana uwezo wa kuishi kwa pamoja, kwa sababu tayari wana familia na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady alimaanisha kwamba leo na kesho kutwa hawezi kumwacha nguli huyu wa Bongo Flava. Wanasema kwamba true love hata siku moja hauwezi kufa. Upendo wa kweli hauwezi kufa, labda uzimie tu, lakini ukiamka mambo yanakuwa ni moto, mambo yanakuwa ni fire. Bwana, katika hilo na maoni gani? Dondosha maoni yako chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, like na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.